Asilimia 95 ya wanafunzi wamerejea shuleni. Hata hivyo, visa vya mimba za mapema vinaendelea kushuhudiwa katika eneo la Magharibi. Tupate ukamilifu wa taarifa hiyo kutoka kwake Robert Malala.
Hii ni kwa mujibu wa katibu wa kudumu katika Wizara ya Utumishi wa Umma Meja Jenerali Gordon Kihalangwa, ambaye amesema kuwa amezuru kaunti ya Vihiga, Kakamega, Bungoma na Busia na kuthibitisha kwa kufikia sasa shughuli za masomo zinaendelea ipasavyo.
We are a team of PSS who were directed to come and monitor the return back to school in the Western region.
Meja Kihalangwa, ambaye alikuwa ameandamana na wenzake Charles Sunkuli wa ugatuzi na Joe Okudo wa michezo, amesema kwa licha baadhi ya shule kukabiliwa na changamoto mbalimbali, zinatimiza masharti ya Wizara ya Afya ili kuzuia maambukizi ya korona.
We have looked at the protocols, the COVID-19 protocols, the wearing of the masks, the watering points, the thermoguns, and we want to confirm that almost all the schools have those facilities.
Akiongea mjini Busia wakati wa kuanza ziara hiyo katika shule za kaunti ya Busia, Kihalangwa amethibitisha kuwa baadhi ya wanafunzi wa kike katika shule za upili na za msingi ni wajawazito.
Yes, siwezi kudanganya ya kwamba kuna watoto wengine kwa bahati mbaya wamepata mimba, na baada ya kumaliza shughuli hii tutajua ni wangapi, alafu tutaelezana ministry.
Kwa upande wake, naibu kamishna wa Busia na ubunge la Matayos Kipchumba Ruto amesema kuwa kufikia sasa zaidi ya wanafunzi 250,000 wa shule za msingi katika kaunti ya Busia ameripoti shuleni, huku 60,000 wakiripoti katika shule za upili.
We are ready. We have started to resume classes across the sub-county. We have adhered to the issues of COVID-19. We had over 270,000 primary school pupils.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi nchini IEBC na washikadau mbalimbali ikiwemo maafisa kutoka idara ya usalama imeandaa kikao rasmi na wagombea 21 eneo bunge la Matungu kwa kuwapa mwelekeo na utaratibu utakaofuatwa kuanzia sasa hadi tarehe 4 mwezi